Amina. Hilo lisitoke katika moyo wako. Kulisha kama ambavyo mama mchungaji wa Sanzale alivyomweka mtoto huyu kwenye kifua chake. Na mimi najua ya kwamba mtu yeyote ambaye anawekwa kwenye kifua cha mtu atakuwa karibu naye sana. Wachungaji wanapaswa kuwa hivyo. Amina. Kuwa karibu na waumini, na hasa wachungaji ambao wako kwenye makanisa yanayoendelea kukua, kwa maana ya kwamba watu wengi wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa wanakuwa ni watoto kiimani, ndio wamezaliwa. Wanapaswa wanyweshwe maziwa, wafundishwe kwa upole. Amen. Ukimwona mume wako anafanya kazi hiyo, msaidie. Jana nilisema ya kwamba mwanamke anayezaa, yupo mama mchungaji hapa, naona ana baraka, lakini hakika akijifungua kuna siku ambazo atakuwa karibu zaidi na kichanga kuliko mume wake. Wanawake mnafahamu hilo, kwa sababu yule aliyezaliwa anamchukulia muda mwingi sana, akili yake, mawazo yake yanakuwa kwenye kile kichanga. Kwa hivyo hata mchungaji ni hivyo. Inatupasa wale ambao wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tuwe karibu nao sana. Amina, waweze kukua. Na tuliona ya kwamba kuchunga ni kuangalia, kuchunga ni kuelekeza, kuchunga ni kuongoza, kuchunga ni kulinda, kuchunga ni kuwa karibu na kondoo. Kumbe haya maeneo matano ni maeneo ambayo wewe kama mama mchungaji ya kupasa umsaidie mchungaji. Amina. Utamsaidia kwa kuomba, utamsaidia kwa ushauri, utamsaidia kwa kuwatembelea waumini, utamsaidia kwa kumkumbusha yale ambayo unaona alipasa kuyatenda hayatendi. Utamsaidia kwa kuangalia yale ambayo Mungu hakumpa kama karama ndani yake, wewe unayachukua. Kama sio mkarimu, utakuwa wewe mkarimu. Hautamnyoshea kidole ya kwamba ameshindwa kufanya kitu fulani, bali utajua ya kwamba Mungu ameweka karama na vipawa vingine ndani yake, na hiki ambacho kimepunguka ni mimi mama mchungaji ninasimama ili tukamilike katika uchungaji wa kundi la Mungu lililo kanisa lake. Na tumeendelea sana katika kuangalia mengi ambayo tunapaswa kuyazingatia. Amen. Tulisema mchungaji anatakiwa amweke Mungu kama namba moja. Pili, atakuja mke wake, kwa maana ya mke na familia. Tatu, kanisa. Kwa hivi ndoa ni muhimu sana. Ndoa legelege ya mchungaji italifanya kanisa likonde na lisikue. Ndoa imara yenye upendo, yenye ukaribu, yenye furaha kati yako na mchungaji italifanya kanisa kukua. Tumeona ya kwamba kumbe watoto huiga. Kujifunza kwa watoto ni kuiga, wanaiga tabia, na waumini ni hivyo. Ikiwa familia ya mchungaji, familia yako itakuwa vizuri, jua ya kwamba utakuwa na kondoo waumini ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, wanatenda wakilisha neno la Mungu, maana wataiga vile mlivyo, na utaheshimika. Tuliona ya kwamba kazi hii inatupa heshima, lakini kitu kinachotupa heshima ni kuwatumikia watu. Yeye anayetaka kuinuliwa na kuwa mkubwa awatumikie watu, anyenyekee, asiangalie jina lake na cheo chake, awatumikie watu. Mungu atamuinua.
Lakini katika kuwatumikia watu usiwaache watende dhambi na wafanye mambo yasiyostahili katika kanisa. Mchungaji kama kiongozi lazima aweze kuonya na kukaripia. Utamsaidia namna gani aonye vizuri, namna gani akaripie, wapi unaona kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Na niwakumbushe yale maombi ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 21. Tukasema unaweza ukamshauri mchungaji na ukaona pengine hautekelezi huo ushauri ama anakawia. Nenda kwenye maombi hayo, omba kwa ajili yake ili Mungu mwenyewe aseme naye kwa ndoto, kwa maono, mambo yatabadilika. Usimshutumu wala kumnyoshea kidole. Amina. Nilisema tuna mambo 15. Awali tuliandika 11, unakumbuka? Kwa hivyo hapa nimeendelea kuandika mambo mengine manne yaliyosalia. Lakini ninaomba kabla ya kuangalia namba 12 twende kwenye namba 10. Nadhani uliandika kuomba. Namba 10 ilikuwa kuomba. Haleluya. Ilikuwa nini? Kuomba. Katika kanisa wanawake ndio waombaji. Hakika nakwambia, kanisa lolote lile, waombaji wengi ni wanawake. Hata kama kuna kikundi cha maombi, wengi watakuwa wanawake. Mungu ameweka namna ya pekee, nguvu ya pekee ndani ya mwanamke. Tunasoma katika Luka sura ya 2 kwa habari ya mwanamke mmoja anaitwa Ana, alikuwa nabii. Biblia inasema muda wake wote aliutumia hekaluni. Haleluya. Naomba tusome Yeremia. Soma Yeremia sura ya 9. Fika Yeremia sura ya 9 mstari wa 17. Andika Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 20. Andika Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andika Marko sura 1 mstari wa 35. Andika Luka 6:12. Haya. Andika Yeremia 9 mstari wa 17 mpaka wa 20. Andika Luka 18 mstari wa kwanza na wa pili. Andika Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Andika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Tunapoomba lazima tuombe mpaka kile tunachoomba kitokee. Tunapoomba lazima tuombe mpaka kile tunachoomba kitokee. Hitaji ambalo tunampelekea Bwana tupate majibu na tuone mabadiliko. Kwa hivi usiwe mwanamke ambaye unaomba na hakuna kinachobadilika. Kwa hivi mama mchungaji, omba na hakikisha kuna matokeo. Kuomba bila kuwepo kwa matokeo huko sio kuomba. Narudia tena, omba mpaka matokeo unayotarajia yatokee. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Luka sura ya 18, ombeni wala msikate tamaa. Alijua ya kwamba wapo watu watakaozuia maombi, watatumiwa na kuzimu. Nguvu za giza, falme za kuzimu zinaweza zikazuia. Usichoke mpaka kitu kitokee. Narudia, ikiwa unaomba hakuna kinachotokea, haujaomba.
Ikiwa unaomba na hakuna kinachotokea, bado haujaomba. Biblia inasema katika Mathayo 6 ya kwamba kabla hatujaomba Mungu anajua. Anajua, lakini anataka tuombe. Kwa hivi kuna kiwango cha maombi ambacho Mungu anakitarajia. Kikitimia hicho, basi jambo linatokea. Haleluya. Danieli aliomba katika Danieli sura ya 10 kwa siku 21, ndipo Bwana akamletea majibu. Biblia inasema Mungu alimjibu siku ya kwanza alipoanza kuomba, lakini kulikuwa na upinzani. Mfalme wa Uajemi akamzuia malaika aliyetumwa kwa Danieli. Kwa hivi Mungu alisubiri Danieli aendelee kuomba bila kukata tamaa, ndipo akaamuru vita ipiganwe, akamtuma Mikaeli apigane na mfalme wa Uajemi, wa anga la Uajemi. Ndivyo inavyotakiwa. Omba, omba, omba. Maombi haijawahi kuwa kazi rahisi. Maombi ni kazi ngumu, kwa sababu maombi ni vita katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa katika Efeso 6:12, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Na kama ni vita, hakikisha uwe na uhakika ya kwamba yupo mtu anazuia. Kwa hivyo lazima uhakikishe ameanguka. Makanisa mengi, wachungaji wengi, maombi yao sio maombi ya matokeo. Wanaomba mradi wanaomba. Lazima uombe kitu kitokee. Kwa hivi ukimwona baba mchungaji, ukimwona mme wako kwenye madhabahu anaomba, watu wana shida hapo, Baba uwasaidie kwa neema yako. Amen. Mama huyu unamjua wewe, Yesu unamjua, fanya kitu Bwana. Mama huyu, kijana huyu, umrehemu tu, hizi nguvu za giza hazitashinda. Umesema katika neno lako, milango ya kuzimu haitaishinda kanisa. Yaani anaomba kama kutamka tu. Ukifika nyumbani mwambie bado, mwambie pale hamna kitu, pale hamna. Inaonyesha hujui hata nani una vita na nani. Unaonyesha hujui hata kama kuna vipingamizi katika maombi. Haya tuliokuwa tunaongea ya magumu ya watu ndani ya makanisa, maneno, omba. Unaweza ukamfunga kinywa mwanamke, mwanaume anayeleta shida akafunga kinywa. Haleluya. Inatokea yeye anayezuia kazi ya Mungu isiende mbele. Ninaongea na wamama wachungaji hapa. Na ukiona mume amelegalega, wewe omba. Wewe omba. Maombi yako, unajua maombi ni akiba. Maombi ni akiba. Omba mpaka maombi yako yawe akiba. Yaandikwe, yakae yanafanya kazi. Mimi nina ushuhuda mwingi wa watu wanasema, wanakuja kunishuhudia. Amekwenda mahala, imepiganwa vita, lakini ataniona nikiomba. Lakini ni maombi nilifanya miezi 3 iliyopita, miezi 6 iliyopita, kwamba yale maombi niliyoomba kwa ajili yake yanasimama wakati sipatikani, wakati hata sijasimama kumwombea, ila kile nilichokitamka Mungu anakitumia, kwamba mtumishi wangu aliomba hili kuhusu huyu, kuzimu achia, mapepo achia, na watu wanawekwa huru. Omba mpaka maombi yawe akiba, uwe na akiba ya maombi, nguvu itakayotenda kazi kesho na kesho kutwa, hata kama wewe umenyamaza. Omba mpaka ufike kwenye wakati huo, ama kwenye level hicho, kwenye kiwango hicho.
Huu mwili usiujali. Huu mwili unatumiwa kutudhoofisha. Lakini nikwambie, huu mwili ukijaribu kuutisha utatii. Na ukiisha tii basi unaendelea moja kwa moja. Utapata shida mwanzoni kuutisha, lakini baada ya hapo utashangaa kwa nini wengine wanashindwa. Ndivyo ilivyo. Kila siku sema neno juu ya mume wako, muombe. Kila Jumamosi tenga nafasi ya kuomba kwa ajili ya mume wako na kanisa, kwamba kesho atakuwa kwenye ibada kubwa. Na ukiingia kanisani omba. Watu wanaimba, we unaimba huko unaomba. Watu wanahubiri, unasikia mahubiri huko unaomba. Haleluya. Fanya hivyo. Haya, tumefika kwenye Yeremia. Nilisema tusome Yeremia 9:17. Hayo maandiko yote utasoma, lakini nataka nimalizie kwa neno moja hapo kwenye Yeremia 9 mstari wa 17. Biblia hapa inaonyesha namna gani ipo vita, kuna shida. Haleluya. Biblia inasema
Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakalia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
haleluya, amen. Ni kuomba kwa kulia, kuomba kwa kuomboleza. Mtu unayeomboleza ni kwamba unaona mambo yanaharibika, si ndio? Unatamani yasiharibike, unatamani kuyazuia, lakini unaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hivyo unaomba kwa kuomboleza. Mtu anayeomba kwa kuomboleza anaomba kwa kulia, kwa machozi, kwa kugalagala, kwa kujivika mavazi ya magunia, kwa shida, kwa kufunga, kwa kwenda mlimani. Alafu anasema kuna shida kanisani, kuna shida kwa mabinti, kuna shida kwa vijana. Mauti inaua, inaua ndoa, inaua huduma, inaua karama, inaua kanisa. Haleluya. Basi Bwana atupe nguvu hiyo ya kuomba. Amina. Na mwambie mchungaji awe na mahala pa kuomba. Mtengenezee mahala pa kuomba. Kama nyumbani mazingira sio mazuri, mwambie mtafutie hata mahala fulani. Yesu hakuwa na nyumba kama hizi. Makao makuu ya Yesu yalikuwa Kapernaumu. Ilikuwa ni kama beach hivi, kama tulivyokwenda jana. Kwa kuna nyumba moja pata Kapernaumu, beach ya Galilaya. Lakini ikiwa unakaa mahala ambako sio patulivu na nini, lazima utafute sehemu. Mara nyingi Biblia inasema Yesu aliondoka, kama ni alfajiri, kama ni mchana, kama ni jioni, akaenda mahala pasipokuwa na watu. Kwa hiyo haijalishi una chumba kimoja, vyumba viwili, umepanga si nyumba za kupanga, hiyo sio sababu. Unaweza ukatoka ukawa na kamlima kako kasehemu ambako hata kama ni kijijini, hiyo njia yani watu wanapita, baada ya nusu saa ndio unaona mtu anafanyaje, anapita. Ukachagua muda ukaenda pale ukawa unaomba. Amina. Kwa hivi nafasi mahala unapoishi pasiwe kikwazo. Ukisoma hiyo Marko 1:35 utaona nimetoa mifano hiyo hata mahala pa kuomba, kwa sababu ukiwa na tabia hiyo Ya kufika mahala, hata kama ingekuwa ni chini ya mti, kila wakati, labda muda ule ule, na unaomba unakuwa pale, tayari Bwana anaiweka madhabahu yake pale. Katika ulimwengu wa roho panalindwa. Katika ulimwengu wa roho hapata chezewa. Amina. Mume wako asizuiliwe na kitu chochote, wala wewe mwenyewe usizuiliwe kwa kitu chochote. Kuna maombi unaweza ukaomba kwa sauti, na wakati mwingine ukaomba bila kutoa sauti. Amina. Lakini hakuna maombi ya vita ambayo mtu ataomba maombi ya vita bila kutoa sauti. Haleluya. Si kweli? Huwezi kuomba maombi ya vita bila kutoa sauti. Kwa hivyo kama uko mahala ambako mazingira hayaruhusu kutoa sauti, utaomba maombi ya aina nyingine tu. Maombi ya shukrani, maombi ya ulinzi, si kweli? Lakini ya vita lazima uweko mahala, maana lazima utamke kwa nguvu na kwa mamlaka. Unajua huwezi kutamka kimamlaka ukiwa unatamka kimoyomoyo. No, sauti lazima itoke. Kwa hivyo hata ukiona kwamba mnaomba alafu yeye anajua, hata pengine hata Jumapili iliyopita kanaambia hapa hapa, kwa sababu ndio wanakuwa kiroho, nawaambia hebu amuru, omba amuru. So sema unatamka maneno mengi. Chukua mamlaka, tamka maneno kwa mamlaka, kitu kitatokea. Sasa haitakuwa hivi hivi tu. Kwa hivyo tunaweza tukajifunza hata kama hatufanyi hivi ama wachungaji hawafanyi hivi. Tuanze sasa. Nimewaambia unaweza hata kama unaomba unatembea mtaani. Kuna wakati fulani nikija kwenye mkesha hapa, nadhani ukuwepo mama mchungaji siku ile, lakini siku moja ninaamua nakuja mwenyewe. Nikija mwenyewe nawatoa nje, wanapanda hii barabara wanaenda huku wanaenda huku. Na mimi mwenyewe naomba angachia, nakutana na watu natembea barabarani. Kwa hivyo hata kama ni sehemu hiyo ya maficho, tamka. Unaongea na nani? Naongea na anga. Unaongea na nani? Na upepo. Unaongea na nani? Na miti. Haleluya. Na wewe mama mchungaji fanya hivyo. Kama baba mchungaji hatoi sauti, wewe ongeza. Mwisho mwenyewe naye atakufuata. Sawa. Kutunza watumishi ni kazi ambayo mama mchungaji unapaswa kufanya. Nami nasema tunza watumishi, tunza watu wa nyumbani mwako, tunza watu wa nje ya nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza 17. Ilo andiko la pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nimeandika hapo mstari wa 10. Akaondoka akaenda Sarepta.
Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakaja nyumbani mwako na wewe ukawa umebaki na kitu kidogo.
Huu ni mfano wa mwanamke huyu wa Sarepta. Amebaki na chakula kidogo. Na yeye anasema baada ya hiki tunakufa, hatutapata kingine. Lakini sehemu yake alitakiwa aitoe kama chakula kwa Eliya. Inawezekana umepita katika wakati ambako hamna kitu nyumbani, ama kilichosalia ni kidogo sana. Je, uko tayari kukitoa kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya mtumishi anayekutembelea? Au hata utaanza kujiuliza amefuata nini? Kwa nini amekuja leo? Mbona hakutoa taarifa? Wewe unajiuliza hayo maneno. Kama unajiuliza hayo maswali, bado. Hiyo nafasi ulionayo ni kubwa. Pokea watu wote watakaokuja, wahudumie. Watu wengine wanaletwa na Bwana kama malaika. Mungu anaweza asilete malaika kabisa, lakini akamleta mtu kwa kusudi lake, ili kama utatenda akubariki zaidi. Kwa hivyo hali nyingine ambayo tunaendelea kuwa nayo ni kwa sababu hatuwatumikii watu, hatuwatunzi watu, hatutumiki na vile tulivyo navyo, na hatuna imani. Tunapopungukiwa ni kama tunasema hata kazi ya Mungu ya nini? Endelea kufanya kazi ya Mungu mpaka mwisho. Haleluya.